Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tayari wanafahamu kwamba watani zao wameweza kushinda. Tayari wanafahamu Azam yupo kileleni. Hiyo ni Yanga. Hii leo wanashuka dimbani kuvaana na Singida Big Stars. Moja ya mchezo ambao utakuwa sio rahisi, ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, hasa pia kutokana na namna ambavyo Singida Big Stars walivyokuwa na kikosi bora. Lakini pia fahamu Yanga nao wana kikosi bora zaidi kuliko Singida Big Stars. Lakini pia fahamu kwamba mchezo utakuwa ni wa wazi zaidi kutokana na timu hizi mbili namna ambavyo zinacheza. Sasa kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi amekuja na mfumo wake wa 4-2-3-1, ya maana kwamba anataka kushambulia zaidi, anataka kupata matokeo ambayo yanaweza kumfurahisha, lakini pia ambayo yatakuwa na mabao mengi zaidi. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja hapo baadaye. Golini Abutwalib Mshery. Golikipa Abutwalib Mshery tunafahamu ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora. Kwa siku za hivi karibuni alikuwa hapati nafasi. Sasa hivi Djigui Diarra ameenda kwenye majukumu kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo moja kwa moja Abutwalib Mshery anashikilia kutokana na hana namna, kwa sababu wachezaji wote ambao kwa upande wa Djigui Diarra tayari hayupo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Abutwalib Mshery ni muda wake pia kuonyesha kiwango chake. Lakini pia beki nambari 2 kwenye mchezo wa hii leo moja kwa moja ni Juma Shabani. Juma Shabani tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada kwelikweli ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezo uliopita kuweza kuanza, alianzia bench baada ya kurejea kutoka na majeraha. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa kocha Nabi anampa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia bwana mdogo Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa, yupo pembeni kulia. Amekuwa ni mchezaji ambaye anatumika sehemu mbili tofauti, yani beki ya kushoto anacheza, lakini pia beki ya kulia anacheza vile vile. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kufurahia huduma yake kwa upande wa Kibwana Shomari. Lakini pia mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu mmoja ya beki ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha kocha Nabi, hasa pia kutokana na namna ambavyo anakuwa anakaba, lakini pia na namna ambavyo anakuwa anacheza, ya maana kwamba yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu pia mmoja mchezaji ambaye mchezo uliopita aliweza kuonyesha kiwango kizuri, jambo ambalo mashabiki wengi pia walifurahia, hasa pia kutokana na namna ambavyo alikuwa anacheza. Ya maana kwamba ni wakati mwingine pia kuweza kuonyesha na kuendeleza ule ubora ambao aliuonyesha kwenye mchezo uliopita. Kwenye eneo la viungo wa katikati kuna mabadiliko na viungo ambao walianza kwenye mchezo uliopita. Ya maana kwamba moja kwa moja kwenye eneo la kiungo mkabaji yupo Yannick Bangala. Tunafahamu Yannick Bangala anafurahia zaidi kucheza kwenye eneo hilo. Kwa upande wa kocha Nabi ameona pia iwe njema kumpanga pia kwenye eneo hilo kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars, moja mchezo ambao utakuwa ni mzuri hasa kutokana na namna ambavyo Singida wana kasi, pia Yannick Bangala yupo kwenye ubora kuzuia yale mashambulizi, kwa hiyo yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia atakuwa akisaidiana na center midfield mwingine ambaye ni Khalid Aucho. Khalid Aucho naye hakuanza mchezo uliopita, hivyo kwenye mchezo huu moja kwa moja kocha Nabi anampa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Moja mchezaji ambaye akiwa yupo katikati ndani ya klabu ya Yanga utajua tu kwamba yupo, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akileta utulivu. Kiungo cha juu Faisal Salum Toto anatajwa kuanza moja kwa moja kwenye eneo hilo. Tunafahamu Fei Toto kwenye eneo hilo amekuwa kama hatakupa goli basi atakupa assist.
Mchezo uliopita tuliona aliweza kuassist. Lakini pia mchezo mwingine huu anaweza pia kuassist ama kufunga kutokana na namna ambavyo anakuwa anacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia wingi ya kulia yupo Jesus Ducapel Moloko. Mchezo uliopita naye pia kwanza. Yanga wana kikosi kipana, namna ambavyo unatazama kikosi kilichoanza mchezo uliopita na kikosi ambacho kinaanza moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hii leo, utaona tu tofauti namna ambavyo ilivyo. Jesus Moloko yupo kwenye eneo hilo, wakati huo pia winga ya kushoto yuko Bernard Morrison ambaye mchezo uliopita pia alianzia bench. Bado kwa upande wa Bernard Morrison hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakitarajia, lakini mpaka sasa hivi tayari ana mabao mawili, lakini pia ana assist moja. Kwa hiyo kuna uwezekano akiweza kuonyesha kutokana na pitch namna ambavyo lilivyo, pitch liko safi kabisa. Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la ushambuliaji. Wanayanga wanakuambia kwamba wamemisi kutetema. Fiston Mayele michezo mingi kweli ya upande wa ligi hajaweza kufunga, michezo mitano mfululizo ambayo ameweza kupata nafasi hajaweza kufunga. Kwa hiyo inaweza kuwa ni wakati wake kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars kuweza kuonyesha kwamba yeye yupo kwenye uimara, anahitaji mabao zaidi ili aendelee kujisogeza kwenye eneo la ufungaji bora, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwa cha Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Nirejee alafu pia utoe maoni yako, unadhani Yanga watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Aboutwalib Mshery nambari 1, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, nambari 4 Dickson Job, nambari 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Yannick Bangala, nambari 7 Jesus Ducapel Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, nambari 10 Feitoto, 11 Bernard Morrison. Mambo yapo namna hiyo.